Hukumu listiyaki, hukumu ya kupiga mswaki fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani. Hukumu ya kupiga mswaki katika mchana wa Ramadhani. Si ni suali, hal yajuzu istimalu siwaki liswaimi, je, inajuzu kutumia mswaki kwa mfungaji fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani? Hal yajuzu istimalu siwaki, je, inajuzu kutumia mswaki fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani? Jim, jawabu, yusannu lilmuslimi, inasuniwa kwa muislamu istikhdamu siwaki, kutumia mswaki fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani. Wayastawi fi dhalika, na inakuwa sawa katika hiyo kupiga mswaki mchana wa Ramadhani, kabla zawali, kabla ya kutenguka kwa jua, wa baadahu, na baada ya kutenguka kwa jua. Wayastawi, na inakuwa sawa fi dhalika, katika hiyo kupiga mswaki mchana wa Ramadhani, kabla zawali, kabla ya kutenguka kwa jua, wa baadahu, na baada ya kutenguka kwa jua. Wala dalila, wala hapana dalili yoyote inayoonyesha ala karahiyati istikhdamihi, juu ya ukaraha wa kutumia hiyo kupiga mswaki baada zawali, baada ya kutenguka kwa jua. Wala dalila, hakuna dalili yoyote iliyothibiti ala karahiyati istikhdamihi, juu ya ukaraha wa kupiga huo mswaki, yani wa kutumia mswaki baada zawali, baada ya kutenguka kwa jua. Bali dalilu, bali dalili iliyokuwepo ala annahu yustahabu, juu ya kuwa hakika hiyo kupiga mswaki inasuniwa wakati wote unapokuwa umefunga, iwe kabla zawali na baada zawali. Bali dalilu, bali dalili ala annahu, ni juu ya kuwa hakika hiyo kupiga mswaki yustahabu, inasuniwa katika hali zote, kabla zawali na baada zawali. Fa fi sahihaini, na katika sahihi mbili, yani Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, kuna hadithi inasema Mtume amesema, laula an ashukka ala ummati, kama sikuogopea tabu juu ya umma wangu utapata shida, la amartuhum bisiwaki, ningeliwaamrisha wao kupiga mswaki, inda kulli salatin, wakati wa kila swala akapiga mswaki. Tumefahamiana eh? Kwamba ushasimama pale unataka kuswali, unachukua ncha yako ya nguo unasugua meno shwa shwa shwa, kwa sababu imethibiti hadithi, lakini ni daraja lake ni dhaifu, kwamba swala moja anayoiswali mtu na huku amepiga mswaki, basi ni bora kuliko swala 70 atakazoziswali na hajapiga mswaki. Ndiyo ikaonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa zile swala za usiku, mama Aisha anasema alikuwa kila anaposwali rakaa mbili kwanza anakwenda kupiga nini? Mswaki. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha kwamba kupiga mswaki ni sunna kwa mfungaji, ikiwa ni baada zawali au kabla zawali, jua limetenguka au halijatenguka. Laula an ashuka, Mtume anasema lau kama sikuogopea tabu ala ummati, juu ya umma wangu, la amartuhum bisiwaki, ningeliwaamrisha wao kupiga mswaki inda kulli salatin, wakati wa kila swala. Kwa maana hiyo hapa inaonyesha iko huru hadithi hii juu ya swali la kupiga mswaki. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, inda kulli udhuin, wakati wa kila udhu, kwamba kabla hajasukutua pale anapiga mswaki shwap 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 mara tatu. Tumefahamiana eh? Lakini Mtume ameona kwa kuliwajibisha hili kwa umma wake itakuwa ni tabu kubwa, lakini kwa kheri zilizokuwepo ametamania hivyo. Sasa ikiwa kila unapotia udhu upige mswaki, Basi hadithi iko rauni, ukiwa umefunga, ukiwa hujafunga. Tumefahamiana eh? Lakini wayukrahu, na inakuruhishwa kupiga msuwaki baada zawali, baada ya kutenguka kwa jua, inda Shafiia, kwa madhehebu ya Washafii. Washafii madhehebu yao wanasema ukiwa umefunga basi jua likisha kutenguka ni karaha sana kupiga msuwaki. Tumefahamiana eh? Kwa wao inakurubiana na uharamu. Muhafadhatan, kwa ajili ya kuhifadhi, ala athari siyami, athari ya funga, fil fami, katika kinywa. Wao wanasema hivyo, na wameegemea wapi? Fa innahu, hakika hiyo kupiga, hakika harufu hiyo hiyo inayojitokeza baada zawali, tumbo halina kitu, joto jingi, kwa hiyo mvuke ule unatoka unakuja juu. Kwa hiyo kama hujasema unakuwa hautoki ile harufu yake. Wanasema fa innahu, hakika harufu hiyo, atyabu inda Allahi, inanukia zaidi mbele ya Mungu, min rihil miski, kuliko harufu ya miski. Sasa kwa nini uondoshe kitu ambacho kinanukia mbele ya Mungu? Hapa Washafii ndo wao wanaona itakuwa ni karaha, kwa hiyo kuiondosha, lakini wanaambiwa hakuna dalili juu ya hilo, kwa sababu harufu hii kwa vile mtu ni mfungaji ipo tu, na hata siku ya Kiyama wafungaji watajulikana kwa harufu ya vinywa vyao, kwamba harufu hii haitoki kwenye meno, inatoka tumboni. Kwa hiyo ni suna kupiga msuwaki, na hasa ikizingatiwa kuna faida kwamba unapopiga msuwaki unafanya usafi wa kinywa, lakini vile vile nini, unapata radhi za Mungu. Sasa kitu radhi ni kikubwa, unapata radhi za Mungu, lakini vile vile unawafurahisha malaika wale wanaoandika mali zako, huwa wanafurahi ukipiga msuwaki, kwa sababu hawasikii ile harufu ambayo ingelisikika laula siwaku, kama si kupiga msuwaki. Kwa hiyo hapa madhehebu yetu ya Shafii, chama hicho, tunaambiwa hatuna dalili. Tumefahamia na dalili vipi? Hatuna juu ya tunalolisema kwamba ni karaha kupiga msuwaki baada ya kutenguka. Kwa nini? Kwa jua, kwa sababu sisi tuna utetezi wa harfu inaonukia mbele ya Mungu. Lakini je, Mtume kaisemea isiondoshwe? Si kasema hali ilivyo, na hii harfu ipo tu, hata upige msuwaki kuanzia wakati huo, kama hujasema muda mwingi, ukifumbua mdomo mwenzako ataisikia. Kwa hiyo hawa wamechunga faida za kupiga msuwaki, na dalili ndiyo kama hizo zinazoonyesha kupiga msuwaki kwa mfungaji iko rauni, iko huru, ukiwa umefunga, ukiwa hujafunga, wakati wowote ule, na hasa ikizingatiwa faida zake ni nyingi, na zile tatu kubwa. Kwanza, usafi wa kinywa, Mungu anaridhika mtu kupiga mswaki. Halafu vile vile unawafurahisha malaika. Piga mswaki inasababisha wepesi wa kuhifadhi, inaleta uzima wa meno, inaondosha harufu mbaya, lakini pia inaongeza thawabu za kusoma Qur'ani au dhikri. Kupiga mswaki mara kwa mara inazidisha ufasaha na kadhalika. Kuna faida za kupiga mswaki karibuni 30. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapo, na tukiwa tumeona swali zima la hukumu ya kupiga mswaki ndani ya mchana wa Ramadhani kwa mtu aliyefunga kiujumla. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa jamia amalina waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.